E bwana, CAF leo wametangaza vipengele ambavyo wachezaji mbalimbali watawania tuzo kwa msimu wa 2022 2023 katika zile timu bora barani Afrika, kuanzia timu za taifa, lakini pia klabu bora barani Afrika, pia wachezaji bora, magolikipa bora na kategori nyingine mbalimbali CAF wamezitangaza. Kwa upande wa Tanzania, timu pekee ambayo imeingia katika kategori za CAF za kugombania tuzo kwa mwaka 2023 bwana ni klabu ya Young Africans ambayo ndio imewekwa katika kipengele cha kugombania Club of the Year kwa wanaume. Lakini katika timu zingine ambazo zipo kuna CR Belouzdad, kuna USM Alger, kuna Asec Mimosa, kuna Al Ahly, kuna Raja Casablanca, kuna Wydad Athletics, kuna Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants pamoja na Esperance de Tunis. Hizi ndio timu ambazo zimeingia katika kipengele cha kugombania klabu bora kwa mwaka wa 2023. Lakini pia kwa upande wa golikipa bora, Young Africans wameendelea kung'ara tena katika tuzo hizi ambako golikipa wao Djigui Diarra raia wa Mali ameingia katika kugombania tuzo ya golikipa bora wa mwaka 2023 akigombania na Mohamed El Shenawy, kuna Yassine Bono, kuna Andrew Onana, kuna Youssef El Motie, Ronnie Williams, Eduardo Mendy, Osama Benbot, lakini pia kuna Pape Mamadou pamoja na Landing Badji. Hawa ndio wachezaji ambao Djigui Diarra anapambana nao katika kugombania tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Lakini kuna kipengele pia kwa wachezaji bora wa Interclub Competitions ambako hiki pia mchezaji Fiston Kalala Mayele ameingia katika kipengele hiki akiwakilisha Young Africans pamoja na Pyramids. Wakati walipomtaja wameandika Young Africans afu akaweka mkwaju Pyramids, ambayo timu ambayo anachezea kwa sasa Fiston Kalala Mayele. Bwana, hiyo ndio taarifa kuhusu Young Africans kung'aa katika tuzo za CAF 2023.